Naitwa Shabani Rashidi Kasamia, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mkoani B. Nilipata taarifa kwamba kuna tukio, mfanyakazi wa ndani amemuua mfanyakazi wa ndani mwenzie, yaani mfanyakazi wa kulisha ng'ombe amemuua mfanyakazi wa ndani ambaye ni house girl. Kwa hiyo nilipopata tukio hilo nilikuwa barabarani maili moja, nilitoa taarifa kwenye vyombo vya jeshi la polisi, na baada ya muda mfupi tulifika kwenye eneo la tukio tukiwa na viongozi wa jeshi la polisi. Lakini kwa bahati mbaya kweli tulikuta yule binti tayari ameshafariki akiwa sebuleni. Na polisi walipojaribu kuzunguka zunguka nyumba, basi kwa bahati mbaya au nzuri walimkuta yule kijana ambaye anasadikika kwamba kutekeleza unyama huo akiwa amelala kitandani kwenye nyumba ya uani na tayari amekwisha kunywa sumu. Sasa baada ya hapo polisi walifanya jitihada ya kumchukua na kumpeleka hospitali yule kijana ili apate matibabu aweze kuelezea tukio zima, kwa sababu kwenye nyumba walikuwa ni wawili tu, huyo mvulana na huyo msichana. Lakini baadaye polisi waliendelea na taratibu zao za kuchukua alama na picha na mwisho wa siku kuuchukua mwili wa marehemu na kuhifadhi katika hospitali ya Tumbi. Kwa hiyo kwa kifupi ni hayo tu kwamba ni tukio la mauaji, binti wa kazi ameuawa. Watoto wadogo sana, watoto wadogo kati ya miaka 4 hadi 3. Wako salama. Walikutwa tu wanalia wakiwa wanasikia njaa na dada yao tayari akiwa amefariki hapo.
Miraji Mshihiri.
Miraji?
Mshihiri ni kaka wa marehemu.
Miraji, labda unaweza kueleza.
Alikuwa jana mida ya saa 12 nipigiwa simu, bana, dada yako bana ambaye anafanya kazi Kibaha amepata ajali, ila bahati mbaya Mungu amemchukua. Sasa hivi mwili umehifadhiwa upo Tumbi. Ni muda ule nilikuwa nimefunga, nikajiandaa saa 12:30 nikafuturu, nimemaliza kufuturu, kaanza safari. Kuja mida ya saa 3 hapa kama na nusu nimeingia hapa. Fika hapa nikakutana na mwenye nyumba, tukaongea mawili matatu, akanieleza kilichotokea. Kweli nilikuwa sina kitu kingine cha kumshukuru Mungu, hilo ni tukio limeshatokea. Nilikuwa sina jinsi hata ya kuelezea kitu chochote au nifanye, ila imeniuma sana dadangu ambaye alikuwa namtegemea, ananitegemea mimi kama kaka yake, namheshimu, ananiheshimu kama kaka.